رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Moja Ulanga. Mheshimiwa Spika, jimbo la Ulanga au wilaya ya Ulanga kwa ujumla ina kilomita za mraba 11,000 na inakadiriwa kuwa na watu 200,000. Lakini Mheshimiwa Spika, asilimia 47 ya eneo hilo ni hifadhi na eneo lililobaki ni milima mikali na mabonde makali na eneo lingine ni madini kama unavyojua Ulanga ilivyo. Lakini hiyo sio shida. Maeneo ya hifadhi ambayo tumezungukwa na Selous Game Reserve, bonde la mto Kilombero na hifadhi ya Ilumo na hifadhi ndogo ndogo 14. Shida Mheshimiwa Spika inakuja kwenye mipaka. Upande ambao tumepakana na Selous Game Reserve kuna kata tatu, Ilonga, Ketaketa na Mbuga. Lakini kama kawaida ilivyo ya watu wa maliasili wameongeza mipaka kinyemela katika hizi kata tatu. Kuongeza mipaka sio shida. Watu hayo maeneo ya kijiji, watu ambao walikuwa wanalima wakikanyaga hayo maeneo wanakamatwa na wakuachiwa wanatozwa faini ya 500,000 hadi 1,000,000. Nilikuja kwa waziri, waziri akafanya mawasiliano, watu wa Selous wakamthibitishia ilo eneo sio la Selous na wakasema pia sio eneo la kijiji. Waziri akawauliza mamlaka ya kuwakamata watu na kuwatesa mnayatoa wapi? Wakashindwa kumjibu, na waziri ameniahidi ataenda ili kutatua mgogoro huu, kuangalia nini kilichopo. Hilo la kwanza. Upande mwingine tumepakana na bonde la mto Kilombero ambayo kata Ilagua, Lupilo, Minepa pamoja na Milola. Mwaka 2012 Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na halmashauri waliweka mipaka, lakini leo hii wizara wamekuja wanaondoa watu katika yale maeneo ya ile mipaka ambayo iliwekwa. Mheshimiwa Spika, sasa serikali leo tunafanya hivi, kesho tunaamka na hili, leo tunafanya hivi, kesho tunaamka hii, mpaka lini? Kwa hiyo naomba Waziri Kigwangalla, najua wewe ni mahiri sana, naomba ulifuatilie hili. La pili, operesheni ya Tokomeza. Mheshimiwa Spika, operesheni ya Tokomeza iliumiza watu wengi sana katika jimbo langu la Ulanga. Lakini mpaka leo hii kuna watu ambao walihakikiwa kwa ajili ya kulipwa hawakulipwa, hasa katika kata ya Iputi na wananchi wangu 6 ambao mpaka leo hii hawajalipwa. Mazao ya misitu. Mheshimiwa Spika, jimbo langu la Ulanga kama nilivyosema limebarikiwa kuwa na hifadhi nyingi. Kuna vijiji ambavyo vimefuata taratibu zote kwa ajili ya uvunaji wa mbao, lakini tatizo kubwa wizara mpaka leo hii hawataki kutupa nyundo. Mkurugenzi wangu leo hii yuko hapa na anasema ikifika Jumatatu kama hamjatupa nyundo nitaita madiwani wote pamoja na wananchi wangu wa Ulanga, tutaweka kambi katika wizara mpaka mtupe hiyo nyundo. Swala lingine ni swala la mkaa. Mheshimiwa Spika, nchi yetu kama tunavyojua maisha yetu ya vijijini, sio watu wote wenye uwezo wa kutumia gesi. Lakini wizara wakimkamata mtu ana debe moja la mkaa wanamtoza faini 500,000. Sasa kama mnaona hao wauza mikaa wana faidi, si Wizara ya Maliasili na washauri mchome nyie mikaa, muweke maajenti, watu hao wanaenda kununua huko kwenu. Mheshimiwa Spika, swala la mwisho ni swala la utalii. Mheshimiwa Spika, ulitutuma China. Tulienda tukaangalia pamoja na fursa za utalii. China wana mnyama mmoja tu anaitwa panda, lakini wanapata mamilioni ya pesa kwa ajili ya huyo mnyama. Tanzania tuna wanyama wa kila aina, lakini hatutangazi. Na nikabaini Mheshimiwa Spika, hata sisi wenyewe ni fursa kwa utalii. Tulienda na Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wa Geita, kwa urefu wake wa China walikuwa wanamshangaa. Na mimi nikapiga chapuo hapo hapo nikawaambia kuwa huyu ni mfupi, Tanzania wako warefu kuliko huyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, urekodi kivutio kimojawapo hicho cha utalii.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa.
Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.